Baada ya malalamishi kuibuka kuhusu Metropolitan National SACCO inayopatikana mjini Bungoma kwa madai ya kudinda kuwapa walimu walioafikiana nao kwa kuhifadhi fedha na baadaye kukopa mkopo, sasa kamati ya Seneti imeingilia kati kwa suala hilo na kuandaa kikao na washikadau wa SACCO hiyo ili kujua kuhusu madai yaliyoibuliwa na mwalimu eneo hilo. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na taarifa hiyo.
Mimi ni mwalimu. My money is here.
Ni malalamishi yaliyotolewa na mwalimu huyu hapo awali kuhusu Metropolitan National SACCO Limited inayopatikana mjini Bungoma kwa madai ya kukwamilia hela anazosema alishiriki kuwekeza hapa. Mkufunzi huyu alishangaa ni vipi SACCO sawia kutoka kaunti zingine huwalipa washirika wake pesa walizowekeza wakati wowote wanapozihitaji.
Nimevumilia, nimejaribu kukua mpole, imeshindikana. And you know they are doing this thing deliberately. When you go to Kiambu wanalipwa watu huko.
Mwalimu huyu wa shule moja ya msingi alisema Metropolitan National SACCO Limited walimrai kuwekeza pesa zake nao wakati huo, akisema amewekeza hadi shilingi 248,000. Alisema wakati unahitaji mkopo na SACCO hiyo, jukumu lao ni kuhakikisha unalipa mkopo huo kwa wakati unaofaa. Sasa anashangaa ni vipi wakati mshirika anataka fedha zake yeye huzungushwa kwa muda mrefu.
How can you save amount with pesa na SACCO, then they give you an ultimatum? I pay their money completely. This is what I'm demanding, my own money.
Mlianzaje uhusiano na hao?
Walikuja like any other SACCO, wakatubembeleza kama mwalimu, niwapatie nikuje kwa shares, shares zangu zikuje hapa. Nimepatiana shares up to as we are talking, I have 248,000 here.
Juhudi zake wakati huo za kutafuta wakili kuhusu utata huo zote zilifanikiwa, lakini hamna lolote lililofanyika ili yeye kupata fedha zake kutoka SACCO hiyo. Mwalimu huyu alionyesha stakabadhi zote za kumwezesha yeye kupata pesa zake.
This is the letter. It's torn, but this is a letter from Metro SACCO accepting kwamba they have my money.
Songa songa tuende. Hebu nione vizuri.
Ndio hii hapa.
Wapi ile yao ya kuonyesha vile?
Hatua zetu za kutaka kujua iwapo mwalimu huyo alisaidika kutokana na juhudi za kufuata sheria ili kupata haki yake ziligonga mwamba.
Ingine?
Wakakuja wakanidanganya, wakaniambia andikia CEO. Niliandika tarehe 4, tarehe 14 mwezi wa 9, ndio hii.
Leo hii kamati maalum ya Seneti imeandaa kikao katika majengo ya SACCO hiyo mjini Bungoma ili kutatua zogo linaloendelea.
Responsibilities. One, matters related to trade, industrialization, tourism, cooperatives, investments, among others. Chair, Standing Order 53(1) of the Senate provides that a senator may request for a statement from a committee relating to any matter under the mandate of that committee that is of county, inter-county, national, regional, and international concern. Chair, pursuant to the above provisions, Senator, at a meeting of the sitting of the committee that was held on Thursday, 15th June 2023.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.